Yohana 15:1-7 anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika na ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye hili neno inaonekana kwamba Yesu ndiye mzabibu na sisi ni tawi. Haina tofauti na akisema nimekushika kwa mkono wangu wa kuume, haina tofauti. Ni maana ile ile, ni tofauti ya misamiati iliyotumika. Mimi ni mzabibu, akae ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu. Maana yake yeye huyu ndio mzabibu, mimi huku ndio tawi, nimetokea kwenye mzabibu. Kwa hiyo akikaa mtu ndani yangu mimi ni sawa na kwamba yeye na yeye ni mzabibu kama mimi. Kama mimi ni neno, anayekaa ndani yangu anageuzwa anakuwa neno. Kama mimi ni jiwe, kinachotoka ndani yangu kinageuzwa kinakuwa jiwe. Kuna msemo wa Kiswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Siwezi kukaa na Kristo Yesu alafu mimi nikabaki kama nilivyo. Na ndio maana jana tukasema mimi ni neno linalotembea duniani. Anasema hakuna mtu anafanya chochote asipokaa ndani yangu. Na sisi tunakuwa tunatamka, tunasema sisi ni neno linalotembea, linalotamka visivyokuwepo, linalosema vinavyotakiwa kushikwa, linalosema vinavyotakiwa kutazamwa, linalosema vinavyotakiwa kupapaswa. Sisi ni neno. Kwa hiyo kama mimi ni neno, manake mimi niko ndani ya tawi. Sasa yeye ametushika kwa mkono wake. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili anasema, sikio langu si zito hata lisiweze kusikia, wala mkono wake yeye si mfupi hata usiweze kuokoa. Alafu huko kwenye Isaya 45 anasema kwamba Masihi niliyemshika kwa mkono wangu nitafanya 1 2 3. Maana yake nitaokoa, nitaponya, nitafungua, nitahuisha, nitakomboa kwa kupitia huyo Masihi niliyemshika kwa mkono wake. Huku anasema mkono wangu si mfupi hata usiweze kuokoa. Maana yake huu mkono umebebwa na kitu gani? Neno la Mungu ni kibebeo cha uponyaji, ni kibebeo cha ushindi, ni kibebeo cha hivyo tunavyovitafuta, neno la Mungu. Kwa hiyo kwa kifupi, ule mkono unaozungumzwa mahali pengine anasema hutuma neno lake kutuponya katika maangamizi. Alituma mkono wake, alituma neno lake, alituma mkono wake. Kwa hiyo hiki ndo kibebeo, neno ndio mkono ulioshikilia uponyaji wa mtu, unaofanya kazi ya kusawazisha palipo paruza. Mkono wake ndio neno lenyewe. Neno ndo kibebeo, ndo mkono. Tunabeba vitu kwa kutumia nini? Kwa kutumia mikono. Ili nikupe hiki kitabu, nitatumia mkono, alafu nitakupa. Kwa hiyo mkono ni kibebeo cha kitu ninachokihitaji. Mstari wa 7 hapa anasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hakuna jambo unatendewa kama neno halijakaa ndani. Kumbe neno ni kibebeo. Nikitaka chochote kwa Mungu lazima niwe na mkono ambao unaitwa neno la Mungu. Huombi mbele za Mungu bila neno, unazungumza kitu gani? Unajua nini kuhusiana na Mungu? Unajua nini kuhusu fikra za Mungu? Mimi nikiongea hapa na mtu ndo naelewa, huyu yuko hivi, ni mpole au ni Ananipenda au anipendi, amenichukia leo au hajanichukia. Nikiongea naye nikasikia yale maneno, nitajua ni mhitaji, anataka hiki, hiki hataki. Sasa wewe huongei na Mungu kwa sababu neno lake lazima ulisikie ili ujue fikra zake zilivyo, ili utumie lile neno kumbana kwenye kona yake. Sasa neno lake hauna, unaombaje? Unasemaje wakati haujui fikra zake? Anakuwazia nini? Na anasema kiomba sawa sawa na mapenzi yangu ndo anakupa. Sasa nitajuaje unataka niombe hivi wakati sina neno ndani? Nitajuaje? Kwa hiyo mkono wake haukupunguka. Ndio maana anasema maovu yenu yanawafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zinauficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa nini hataki kusikia? Ukikosa neno la Mungu, kitu cha kwanza unaelekea kwenye njia isiyo. Maanake unaanza kuomba vibaya. Ukikosa neno la Mungu utaomba ili watu wakuone, utaomba ili kitu fulani kitokee uwaumize wengine, au utaomba nje na vile ambavyo Mungu amekuweka uwe. Kwa hiyo huwezi kupata hata siku moja. Unaweza ukawa Mungu ameahidi kukupa jambo fulani mbele, lakini ili akupe kuna njia za kupita mpaka ufike pale. Wewe kwa sababu umeahidiwa tu kwamba utapewa kitu fulani, muda haujafika, haujapita kwenye testi, level zingine haujapita, unataka tu kwa niwe nimeshapata kile kitu. Mungu hawezi kufanya hivyo. Kwa mwisho wa siku utasema Mungu alinidanganya. Mbona aliniambia alafu hakunipa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikisema hivi ninatakiwa kazini. Nikisema ninatakiwa kazini, kama ninatakiwa kazini saa 2, ninakotoka mimi kama mwendo wangu mpaka kazini ni masaa 2, ina maana nitaondoka nilikotoka saa 12 ili saa 2 niwe kazini. Kama nikisema ninahitajika kanisani, pengine kanisani ni saa 6, haitakuwa saa 6 ndo ninatoka nilikotoka, ila itakuwa saa 12. Kama ni mwendo wa masaa, basi ndo natoka nilikotoka, au masaa 2 kabla au 3 kabla. Sasa ndivyo ilivyo. Mungu anakwambia kitu fulani ni cha kwako. Sasa sio kwamba unafanya umekichukua, umefikiaje pale? Kulikuwa na vitu gani hapa unatakiwa uwe umevikava ili kwamba ufikie kile kitu? Inawezekana ni miaka 2 baadaye. Inawezekana ili ufike pale ni wiki 2 baadaye. Inawezekana ili ufike pale ni miaka 3 baadaye. Sasa kwa sababu ndani yako wewe umeshaambiwa hiki hapa, unataka kupaa, sasa una mabawa. Mungu kila siku ana jambo anataka kuzungumza. Pengine Jumapili unayoombea siku hiyo ilitakiwa uanze kuiombea leo. Wewe ndio umeamka asubuhi saa 11. Unawahi wapi? Nawahi kanisani madhabahuni kaomba. Unawahi wapi? Pengine kitu Mungu alitaka kufanya kilitakiwa kianzie siku 3 before. Unakumbuka wana wa Israeli wakitaka kuzungumza na Mungu, kuna wakati waliambiwa wafue nguo zao na wajitakase ndani ya siku 3. Fikiria Musa angekuwa hajasikia hivi. Amesikia tu lile neno la kwanza kwamba nitakutana nao siku fulani. Hajasikia maelezo mengine, ametoka mbio, jamani tujiandae, Mungu atazungumza na sisi siku fulani. Maelekezo baada ya pale kwamba nitaongea na wewe siku fulani, hajasikiliza. Ameenda na lile moja, ameshasema. Mungu ameshasema. Amesema nini? Haya maelekezo yake yakoje? Lazima kuwe na maelekezo kwenye kitu ambacho Mungu anakupa. Hawezi kukupa bila maelekezo. Kwa hiyo tujifunze kuomba kila siku na kuja kila siku. Tusichoke. Tusichoke. Yaani useme sijui kwa nini huwa tunachoka kuomba. Umewahi kuwa na rafiki yako wa karibu mnayependana sana, alafu mkaa katika mazungumzo akakwambia, yaani mimi nimechoka hata kukusikiliza. Mimi nimeshachoka kuongea. Unampenda, yani mnapendana yani kiasi kwamba mkiachana hivi Hivi unajua marafiki walioshibana? Lakini kwenye msingi wa hili neno, sisi ndio neno linalotembea. Neno limechoka kuongea, neno limechoka kuomba, neno limechoka kusema. Kwa hiyo wapapase wapi? Kwa hiyo watazame wapi? Kwa hiyo washike wapi? Kwa hiyo waone wapi? Waone wapi? Na watakaovikwa taji siku ya mwisho ni wale ambao walipenda kufunuliwa kwa Kristo wakiwa duniani. Sasa kupenda kufunuliwa kwa Kristo ina maana kupenda mtu amkamate Kristo, ambapo amekukamata wewe ndio amemkamata Kristo. Akiona na Kristo huyu hapa. Akikusikia Yesu huyu hapa. Yaani akiona Yesu huyu hapa jamani. Yaani akikuona ana feel. Waliopenda kufunuliwa kwake ndio watakaovikwa uzima wa milele. Unajua kupenda kufunuliwa ni neno kubwa sana. Always unaomba, always unafundisha, always unaongoza wengi kutenda mema, always unaongoza watu kufuata Yesu aliko, always unawafanya watu wapendane, always unafanya watu wawe pamoja, always, yani hakuna kitu unafanya nje na Kristo. Ndio unapenda kufunuliwa, kwa sababu vile unavyofanya ndivyo kufunuliwa kwa Kristo. Yani matendo na maneno ndio yanaonesha kufunuliwa kwa Kristo. Kwa vile unavyofanya vile ndio maana yake kupenda. Kupenda sio kuongea tu, kupenda ni vitendo. Ninaomba, ninavyoomba maana yake kwa nini naomba? Ninataka kufunuliwa kwa Kristo. Ninalidi watu kwenda kwenye njia salama. Kwa nini nalidi? Kwa sababu ninataka kufunuliwa kwa Kristo. Nimewahi asubuhi kuomba. Kwa nini kuwahi asubuhi kuomba? Kuna watu wana matatizo. Kwa hiyo nikiingia kuomba nani maombi ya siku hapa, na aliyeweka alikuwa na maana yake. Kuna vitu vinahitajika. Mimi ninavyofuata maana yake kwanza nimetii. Lakini pili ni msingi wa kanisa, asije akakudanganya mtu. Kanisa limepanga saa 12 asubuhi tunaingia ibadani wote kuomba. Jumatano saa fulani tunaingia ibada, alafu wewe muda ule ule ukapanga maombi yako, alafu ukasema ni Mungu ameniongoza. Hamna Mungu hivyo. Hamna Mungu hivyo. Hata usipokuwepo ibadani, basi uko nyumbani unaomba kwa sababu unajua naunganisha na wapi? Na kanisani. Sasa uko kule una maombi mengine. Nje na ratiba ya ibada. No, huyo sio Mungu. Huyo sio Mungu, na hajawahi kuwepo Mungu wa namna hiyo. Mungu ambaye anapanga alafu baadaye anapangua. Anatafuta mtu hapo hapo katikati anapangua. Hakuna Mungu wa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutii mamlaka zilizowekwa. Tumezungumza sana leo, lakini nia yangu ni kuonyesha vile kwamba sisi ni neno linalotembea, na hilo neno ni mzabibu, na huo mzabibu tusipokaa huko kwenye neno, hata tukiongea hapa akitokea chochote, si amesema mpaka maneno yangu yakikaa ndani yenu ndio muombe lolote. Mpaka wewe mwenyewe uwe neno ndio unaweza kusema neno likatokea. Kwa maana neno la Mungu mahali pengine wanasema wanafanya kazi bure wale wanaoamka asubuhi na mapema, sio wanaenda kufanya nini, alafu nje na Mungu wanafanya kazi bure. Kwa nini? Kwa sababu pasipo neno huwezi kufanya neno lolote. Yohana 1 anasema pasipo yeye hakikufanyika chochote. Sasa kwa nini hapa anarudia maneno yale yale? Kwa sababu lazima ugeuzwe uwe yeye ili ufanye kitu kizuri. Amen. Sasa leo ni Alhamisi, na hapa tumeambiwa sisi tukikaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yetu, tuombe lolote tutatendewa. Hapa kuna maaskofu, kuna maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho ni sawa na jana kwenye kazi ya uinjilisti na parish zetu, lakini kuna fellowship ambayo ni kile kile kitu, lakini kuna wazee wa kanisa. Hivi vyote vinakaa kwenye sehemu moja ya maisha ya kiroho tulivyovibeba. Neno la Mungu linawataja wazee wa kanisa kama waangalizi wa kanisa. Kama jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mipango ya giza, kazi za ibilisi, katika jina la Yesu, tunaharibu kila makusudi ya kipepo kwa damu ya Yesu Kristo, juu ya majimbo, ndani ya maaskofu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunaondoa kila zuio, kila kikwazacho katika njia yao, tunafungua macho yao yapate kuona, masikio yao yapate kusikia, kwa ngazi ya uaskofu, kwa jina la Yesu Kristo. Korobosaka, ripokosaya, kanda rapakosa, Zibwa masikio yasisikie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunazibua hayo masikio, tunazibua, tunafungua hivyo vifungo, tunakata kwa jina la Yesu, tunasafisha hayo macho, tunatakasa hiyo mikono kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo minyororo inakatika, inaachia, inatoweka kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Unaondolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rikokosa, karabosa, ribosata, riandarabako, ribosata, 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 ribosa, riandarabako, ribosa, ripokosaka, kandarabako, ribosete, kuriabosa, rabababa, yekatarabo. Kila utumwa kwa damu ya Yesu tunauondoa ndani ya kanisa, tunauondoa ndani ya madhabahu, tunauondoa ndani ya wazee wa kanisa, tunauondoa ndani ya washirika, tunauondoa kila utumwa kwa jina la Yesu. Kila zilizozuka juu ya kanisa, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Karabosa, ripokosaka, kila ngome tunaziangusha kwa damu ya Yesu. Ngome zinaanguka, ngome zinaanguka, ngome zinaanguka, ngome zinaanguka kwa damu ya Yesu. Ngome zinaanguka. Karabo, ripoko, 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 risakata, yakataraba, ripoko, riandakaya, robosa, ripoko, risakata, yandarabako, rimaseke, karabosata, ikoropoko, rimasekete, riandaraba, ekokokori, niribosa, rikikiki, karababa, yekoko, rikatayaba, karabosata, rikotayaba, rikoropoko, rimasekete, risakataya. Sio ibada za jioni, sio ibada za asubuhi, sio ibada za mchana. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ifungue hiyo milango, ifungue hiyo milango, ifungue hiyo milango kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hata jimbo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Arabosa, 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 arabosa. Mungu napenda kujifunua katikati ya watoto wako. Jifunue Bwana, jifunue Yesu, jitukuze Bwana, jitukuze Yesu, jitukuze Mfalme kwa jina la Yesu, jitukuze. Tembea Bwana, tembea Yesu, tembea kwenye fellowship, tembea Bwana kwenye maisha yetu ya kiroho. Tembea Bwana, kila vilivyokufa tunavifufua kwa damu ya Yesu, tunafufua vilivyokufa, tunafufua kwa damu ya Yesu. Rosoko, rikaka, yoka, res, robos, risikata, shanda, raba, robos, rikokosaka, kuriabosa, rianda kayaba, karobos, rikakaka, yakatarabos. Neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana. Damu yako ya thamani inene mema katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Neema yako itubebe, neema yako ituongoze,